Mume wangu, vipi makelele usiku huu?
Hapana, hapana, mtoto wangu hajafa.
Baba Cheko hajafa na tuliyemzika alikuwa nani?
Mke wangu, niamini mimi, Cheko hajafa.
Baba Cheko, najua unapitia wakati mgumu, hata mimi pia ipo hivyo. Jitie moyo, tulale. Mume wangu, mbona mkuku mkuku na jembe asubuhi? Wapi?
Mke wangu, nataka nikuthibitishie kwamba Cheko hajafa.
Huyu andiko ni makaburini huyu? Mm-mm. Mwenyekiti, mwenyekiti! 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 Mwenyekiti, mwenyekiti!
Vipi huko? Mbona makelele kibao? Kuna usalama huko?
Hapana, sio kwa mwenyekiti. Mume wangu kaondoka na jembe alfajiri. Bila shaka atakuwa ameenda kufukua kaburi la mwanaye Cheko.
Ah, hilo sio jambo zuri. Kufukua kaburi huwa ni marufuku kabisa kale, hata katika serikalini. Yaani huyo mtu anastahili kwenda kuzuiliwa.
Rozi. Ndiye mtoto wa maana upo?
Ulikuwa unasemaje?
Very good. Nakupenda, nakuhitaji, nakuzimia. Nataka uwe wangu my dear. Uwe mpenzi wangu, mke wangu. Every time.
Ha? Yaani mimi niwe na mwanaume kikaragosi kama wewe, kwanza nakupeleka wapi? Mwanaume mwenyewe mwanaume suruali, huna hata hela hapo. Baba mjitu mzima na mindevu, eti nakupenda. Yaani wewe unipende mimi, unazi ya kunikunja. Kwanza tukiendana mimi na wewe ni vitu viwili tofauti. Yaani mimi siwezi kuwa na wewe, sijui upo. Yaani siwezi kuwa na wewe kamwe. Yaani kwanza mimi wewe ni baba yangu, siwezi kuwa mtu wako na siwezi kudeti na wewe hata na siku na hii, na usahau tena ukome, sawa? Kama ulivyokoma kunyonya kwenye titi la mamako. Wewe mshenzi, jiangalie, sura imekushuka lo.
Wanawake tuwapende vipi hawa wanawake? Yaani mnasukuma, mimi nasukumwa na mwanamke mimi. Hawajipendi nini? Basi poa, nilikuwa nakutega tu. Mtu mwenyewe ulipi wala nini? Kaone kwanza huko fara tu wewe.
Poa, Rozi huyo. Bana, huu mguu huu ulikuwa kwako. Yaani nimetoka zangu huko kote, nikasema hapa moja kwa moja nimtafute Rozi. Bana, hebu kwanza niambie.
Vipi huko utokako? Kama mwenzangu nakuona uko lesilesi.
Bana, nitokako bana pako poa kabisa, lakini kidogo kuna vitu vimenikaba kwenye roho. Unajua mimi nikiwa na jambo, yani kukaa nalo waga siwezeki kabisa. Na bana, Eti nasikia California bwana. Unajua kuna vijineno vinazunguka zunguka hapa mjini kwamba California mara kama vile anakufukuzia fukuzia hivi.
Yaani mimi California ananitaka.
Eh,
Kwanza California ana nini mpaka anitake mimi? Hivi ukiniangalia mimi na California tunaendana? Kwanza wewe huo ubuyu umeutoa wapi? Maana mwanaume hutakiwi kuwa mbea.
Sasa unajua mtu ukishasikia sikia vile vijineno neno lazima utafute kwa kina, yaani ujue kwa kina zaidi. Sasa mimi nilikuwa nataka nijue kwa kina zaidi. Sasa ndio maana nimekutafuta ili nikijue zaidi. Ndio.
Sasa wewe umekitafuta. Kwa hiyo mimi ni mwandishi wa habari kwamba ukifika kwangu nitakugeia hizo habari uondoke nazo, si ndo maana yake?
Ah, sikumaanisha hivyo. Yaani mimi nilichokuwa nakimaanisha kwamba nipate tu viudaku kidogo hata kwenda kusimulia sehemu nyingine. Sio mimi mama. Mimi sitagaka.
Kwa hiyo kama unagaka, kwa hiyo kumbe wewe ulikuwa unataka mimi uje kwangu nikwambie ili uvichukue uvipeleke sehemu nyingine. Hiyo sehemu nyingine unakoenda kuongea na vyenyewe wavichukue wavipeleke sehemu nyingine. Hivi wewe kweli una akili timamu?
Kwa hiyo tena nimekuwa sina akili timamu. Kwa hiyo kutaka kujua kitu unakuwa tena huna akili timamu.
Huna akili timamu, wewe utakujaje kumdadisi mtu wewe au tukuvalishe madela?
Ah, sasa naona uko unaenda wapi?
Mimi nilikuwa naenda gengeni, sijui wewe mwenzangu ulikuwa unaenda wapi?
Basi hebu nenda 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 nenda.
Mwanaume unakuwa mbea.
Mke wangu, kama nilivyokuambia mwanangu hajafa. Na mwanangu mimi hajafa kabisa na uhakika. Sasa uhakika nimeuleta ndio huu hapa. Siku nilikwambia ukasema naota kwamba njozi zinanisumbua. Sasa mwanao ndio huyu hapa sasa.
Ha? Ni kweli bana, nilimgomba.
Eti nini?